Uhai wake nukta.
Unasikia?
Ndimo penye chemichemi za uzima.
Unaona?
Mchawi ili akupate, sharti akuchafue moyoni kwa maneno.
Ehe. Eh.
Mkato.
Unaona?
Amen.
Mchawi ili akupate lazima kuchafue kwa maneno moyoni.
Amen.
Moyo wenye vinyago ni moyo uliyekusanya mambo mengi machafu au matendo mengi machafu yaliyo ndani ya yule mtu. Haleluya kanisa, haleluya! Huo ndio moyo wenye vinyago. Umebeba vitu vya ajabu ajabu, umebeba tabia ya ajabu ajabu. Haleluya! Na ndio maana shetani anapokuinda anaangalia mahali pa kuingilia, anaangalia mahali pa kupenya.
Amen.
Watu wengi mioyo yao haiko sawa, hata kama msemi amina. Haleluya! Iko kinyago leo kitoke ndani ya maisha yako. Watu wameanza kumweka Yesu ndani ya mioyo yao, wanamweka binadamu mwenzao, anamweka mwenzake ndani ya moyo, anakuja kwenye maombi amevimba huyo, kisa amemweka binadamu mwenzake kwenye moyo. Baada ya kumweka Yesu anaweka binadamu. Kumbe hilo jitu uliweka ndani ya moyo yako ndio imekuwa ni kinyago kwako, imekuwa kama ni miungu kwako.
Amen.
Maombi kwako ni magumu, unachokiomba hakijibiwi, kwa sababu yule mwenyewe anayeomba hajajiandaa. Moyo ni chombo, kinabidi kiandaliwe, chombo maalum. Haleluya, ambacho Yesu anakitumia kuhifadhi mambo yake. Haleluya! Lakini leo huo moyo wa huyo mtu, baada ya kumweka Yesu, baada ya kumsogeza Yesu, yeye ameweka mtu mwenzake. Amekuja ibadani, amejaa na manung'uniko ndani ya moyo wake. Amekuja ibadani, anamwaza mume wake sababu hajamwachia pesa ya mboga. Ile ni kinyago, hata kama usemi amina.
Amen.
Haleluya! Watu wanakosa majibu kwenye mioyo yao, wamejaza takataka, mioyo imekuwa ni vichaka vya kutunzia mambo machafu yako pale ndani ya moyo. Haleluya kanisa, moyo wako wewe shetani anautaka na Yesu anautaka, lakini binadamu wengi ndani ya mioyo yao wamempa nafasi shetani, wamempa nafasi vinyago.
Amen. Amen. Amen.
Tena mtu mlikuwa waenda kwa waganga, wakaonyeshana mailizi, wakaonyeshana mapembe, mkaanza kutishika. Sasa hadi mapembe yamekaa ndani ya moyo. Ndio maana watu wengi sasa hivi mioyo yao wanaenda mbele za Yesu kumwabudu Yesu, kumwimbia Yesu, wanamwimbia mdomoni, wanamwabudu mdomoni, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na Yesu wao. Ndio maana kwako maombi yamekuwa ni magumu, ndio maana kwako majibu hayapatikani.